Darassa leo ameshare habari kubwa sana kwenye peji yake ya Instagram ambayo imeambatana na kazi mpya ambayo ameitoa akimshirikisha Abby Chams, na inaonekana kwamba ni wimbo ambao wa gospel, naweza kusema wimbo wa dini, kwa sababu kwa hiki ambacho anakisikia hapa na alichokiandika inaashiria kwamba tayari huu ni wimbo ambao ni kama wa shukrani na vitu vingine kama hivyo. Sasa ameweka video hii inayoitazama inayomuonyesha hapa akiwa na Abby Chams, nadhani pengine walikuwa location hapa kwa ajili ya kushuti video ya wimbo huu, na ameandika, wakati hawa vijana wanatoka kuja kucheza hapa, wacha watu wazima tufanye mambo ya maana. Leo ninayo furaha kuwatangazia tulianza na nyinyi kama utani na tumetoka gizani, but look at us now, CMG we are official company, Jamhuri ya Muungano wa Burudani, Elimu na Masuala ya Kijamii, JMMK. Soon tutawakaribisha kwenye ofisi zetu, #chill. Lakini wote mnajua tumetoka wapi, na tutakuwa watu wa ajabu sana kama tutasahau kumulika huu mwanga wetu kwenye kiza. Wako wenzetu kama sisi huko hawaonekani, na sio kila mmoja anaweza kutoka mwenyewe kwenye shimo la mtaani. Kwa kutambua hilo na kutambua mchango wa Baba Mungu wetu kwenye kila hatua, ni mengi ambayo tunapitia kila siku, na ni kwa baraka zake kuwa hapa njiani tunaendelea na safari. Mauzo na mapato kutoka digital platforms na chanzo chochote cha kuingiza pesa kupitia wimbo huu, 70% zitakwenda kusaidia kwenye vituo vya watoto wenye uhitaji, kwa maana ya vituo vya watoto yatima. Hii ni programu endelevu, lengo ni kusaidia kujenga jamii zetu na kuboresha jamii zetu, au kuboresha kusaidia watoto watoke mitaani ili tusipoteze nguvu ya kujenga. We are CMG, kwenye Mungu tunaaminia, kwenye kazi tunapigania amani. Akaweka emoji ya kushukuru. Wimbo unaitwa King of the Kings, CMG featuring Darassa and the amazing Abby Chams, produced by Abba Process. Amewatagi pia watu wengine hapa ambao wameshiriki, alafu hapa chini ametoa shukrani, special thanks to Chams family, CMG family, Abba Music family, we are one big family. Pia shukrani kwa kwaya ya Kijitonyama, mchango wenu umetumika kukamilisha zoezi hili la kuendelea kusimamisha jina la Mungu milele kwa vizazi na vizazi. Asanteni na hatuna cha kuwalipa kwenye hili. Hashtag KOK preorder now, kwa maana ya kwamba King of Kings. So unaweza uka preorder wimbo huu kupitia page ya Instagram ya kwake Darassa, amekuwekea linki hapo juu ambayo itakupeleka moja kwa moja ku preorder. So ukitoka utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kusikiliza, au sio? Sasa hapa anasema kwamba soon watatambulisha ofisi. Itakuwa ni ofisi ya namna gani? Na kwa maelezo yake inaonekana itakuwa ni ofisi kwa ajili ya kusaidia vijana. Je, itakuwa ni lebo ya muziki ama itakuwa ni kituo tu pengine cha kusaidia watu wenye uhitaji? Nadhani haya yote tutaweza kuyafahamu baada ya mwenyewe kuja kukitambulisha rasmi hiki kituo chake ama hii ofisi yake. Amesema hapa kwamba CMG we are officially company, au sio? Look at us now. Na hapa ameweka hii JMMK kwa maana ya kwamba Jamhuri ya Muungano wa Burudani, Elimu na Masuala ya Kijamii. So inaonekana pengine hizi ofisi zake zitakuwa zinadili na hayo masuala yote, kwa maana ya masuala ya burudani, lakini pia masuala ya kijamii. Jamii ndio hivyo, kusaidia wahitaji, kurudisha kwenye jamii na masuala kama hayo. Burudani pengine watatoa fursa ya kumulika vipaji ambavyo vipo mtaani, kwa maana ya wasanii kama yeye ambavyo aliweza kupata nafasi akajulikana, pengine alipambana, lakini anahitaji pia kuwashika mkono watu wengine ambao bado hawajajulikana, na naamini pengine wana hizo talent zipo huko mtaani, ziko gizani. So kupitia ofisi yake ambayo anasema ataitambulisha hivi karibuni, basi tutaweza kufahamu ni vitu gani zaidi kwa undani ambavyo wanavifanya ama wanadili navyo, lakini so far itakuwa ni masuala ya kiburudani pamoja na masuala ya kijamii. Get ready kusikia huu wimbo mpya wa Darassa akiwa amemshirikisha Abby Chams. Wimbo unaitwa King of Kings, mfalme wa wafalme. Na kwenye hiki kionjo ambacho nitakuachia usikie hapa mwishoni, utaona kwamba kile kionjo cha kwaya ya Kijitonyama, hakuna Mungu kama wewe Bwana, kimeweza kutumika hapo. Ndio maana Darassa ameweza washukuru kwaya ya Kijitonyama kwa kuweza kushiriki na kutoa support kwa kiasi kikubwa kwenye jambo kama hili. Na ameshaeleza kwamba 70% ya mapato ya ngoma hii yatakayopatikana kupitia vyanzo vyote vya kidigitali basi yatakwenda kusaidia watoto yatima ama vituo vya watoto yatima. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini kwa sasa na kuachia usikilize kipande hiki hapa cha wimbo ambacho Darassa amekishare kwenye peji yake ya Instagram.
Ladies and gentlemen, give it up for Abby Chams.